Mtume wa Mungu alikuwa akijikinga sana na macho ya binadamu na macho ya majini. Kwa hiyo mambo mengi siku hizi yanagoma kwa sababu ya hasadi. Hasadi zinaondolewa kwa njia nyingi. Kuna njia ya kuoga, unaweza ukaondosha hasadi, lakini pia kuna njia ya mimea. Mfano, miongoni mwa mimea, ngoja nikuoneshe. Kuna hii dawa inaitwa bukhur na hii nyingine inaitwa massage. Hii dawa hii unajifukiza, alafu yale maji yake unaoga, na haya mafuta yamechanganywa vitu vingi sana, ambao ni mafuta mazuri, alafu yamefanyiwa visomo. Hii ukijifukiza na hii ukipaka, insha Allah utaondokewa na aini na hasad. Tunahama hapo. Sehemu ya pili ya mwisho ni sehemu ya majini. Majini nao wakikuingia, tarajia yafuatayo. Leo naomba nitoe vipimo viwili. Naanza kukupima kama una majini. Kuna baadhi ya watu wanasumbuliwa na tafrani za kindoa au kikazi au maumivu tu, na wakashindwa kuelewa nini kinachowasumbua. Dalili hizi nitakazokutajia kama unazo, we ni mwathirika wa majini. Dalili namba 1, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua. Haya ukiwa nayo una majini. Dalili namba 2, kuumwa kichwa, kuumwa tumbo chini ya kitomvu. Dalili namba 3, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, roho inapiga tu. He, ukisikia tu habari kidogo mbio mbio mbio. Saa nyingine moyo wenyewe tu unapiga piga, sijui nitasikia jambo, usikie jambo gani? Majini. Dalili namba 4, wakina mama hasa kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo, bali na kulichukia. Hawezi mtu kupata maumivu pain afu akapenda. Hii ishughulikiwe, maana inaweza ikamsababisha baba akiwa dhaifu kutoka nje ya ndoa na akaona umpendi, kumbe kweli unateseka. Dalili namba 5, kizunguzungu mabwana. Kila saa unahisi kupepesuka na mara nyingine unadondoka. Dalili namba 6, kina mama kupata maumivu makali wakati wa kalenda zao na kupata damu nyingi sana, hadith wala haraj, au chache, au hapati hedhi mpaka anakuwa wanjano. Na mtu asiyopata kalenda, kiuno ni halali yake kuuma, so ule ni uchafu, lazima utoke ule. Dalili inayofuatia, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, na ukiota unaona raha zaidi kuliko ukiwa na mtu, na zikizidi zile ndoto unapoteza hamu ya kufanya hisia na binadamu. Ndoto zingine chafu chafu kuota, hizi ni ndoto za hasad. Upo kwenye choo kichafu sana, yaani miongoni mwa ndoto ukiziota umaskini unakunyemelea. Ndoto za shule shule, yaani unaota uko skuli au unaota upo kwenye choo kichafu kweli kweli. Hizi ndoto hizi ni hatari sana. Ndoto zingine mbaya, na ukifanya mchezo zinakuwa kweli. Kuota unaingiliwa kinyume na maumbile, usifiche, ni maradhi. Hili tatizo hili inaanza ndotoni mpaka mtu huwa na hamu kulifanya na wenziwe, mara mtu kasha kuwa shoga. Mishetani hii haimwachi mtu. Au we kuota unafanya mtu kinyume na maumbile mpaka baadaye unaanza kusumbua familia yako. Asili ni mashetani. Lakini pia kukosa usingizi, unakunywa mpaka dawa zote, au usingizi kupita kiasi mpaka sala ya asubuhi inakupita. Ajabu yake hasa ukiwa sehemu ya ajira, Ushafukuzwa kazi kibao, maana ukikaa ofisini kama kuku ushasinzia. Oya wewe utaibiwa. Bwana. Usingizi wakati wa kusoma Qur'an. Ukianza tu bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, unaona kichwa kinakuwa kizito kama pipa. Afu ukifungua hivi, mbona kichwa sio kikubwa? Au ukifunga swala kuna vitu vinachomoka kwa vidole chap, afu unapata maumivu. Majini hawa mnawaonaga kuna watu afu nyie mnasema wana kaburi. Kaburi gani? Mtu anafunga swala Allahu akbar, akikaa pembeni yako anakumalizia khushu. Mambo gani haya? Khushui gani hiyo? Ni khushui ya sampuli gani? Hii haijawa khushui, lastu khushu. Haya ni majini, Haya ni mashaitani. Kwa hiyo kupitia jambo la namna hii na sampuli hii, kupitia jambo hili na sampuli hii, maibilisi hawa ndo wanaosababisha mtu kuingiwa. Mashaitani hawa wanasababisha mambo yote hayo kuingia ndani yake. Sambamba na hayo, hakadha dalili nyingine, kuota ndoto za vitishavyo, unafukuzwa na wanyama akali, hasa ng'ombe, unafanyiwa uadui, unatumbukia shimoni, unakimbizwa na watu afu unapaa hewani. Hizi ni katika adila za matatizo hayo. Lakini pia sawa bin sawia, kuota ndoto afu ikawa kweli na hujafikia uchamungu huo. Mimi nikiota tu kutakuja mgeni, atakuja kweli. Nikiota mtu anakufa na anakufa kweli, ni katika dalili za mashetani. Kuota unafanya mashauri na walokufa mizimu. Kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi, unazikwa, au mara unakurupuka, au mnamfanyia mtu mwingine. Kuotaota maziko. Lakini pia dalili nyingine, kusahau na kuchanganyikiwa ndani ya sala, kila saa unarudia rudia wewe. Hizi zote ni katika dalili za mashaitani. Lakini pia kina mama kuharibika mimba mara kwa mara, lakini pia kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito, lakini pia kuvurugikiwa mipango ya kuolewa mara kwa mara, posa hazikai, kila siku unaposwa. Lakini pia kutamani kuacha au kuachwa bila sababu za msingi. Kuna ndoa zina changamoto hizo, mtu wimbo wake talaka talaka, utaniacha utaniacha. Saa nyingine majini mahaba wanasababisha hivyo, na hakuna mwenye fitna kama jini mahaba, kwa sababu hufanya mambo mtu kama ni akili yake, alafu baadaye majuto. Lakini pia hasira, hofu na hasira zilizopitiliza na kulia bila sababu. Mtu anakuwa na hasira sana, hasira kali ambazo hazina kiwango, lakini pia na hofu. Lakini pia kuhisi kutambaliwa na vitu kichwani na kuhisi umebeba mzigo mzito, mwili mzito. Hii yote ni katika dalili za mashetani. Lakini kujihisi kupayuka na uoga uoga, muda wote unahisi kama nyoka, kama utavamiwa. Lakini pia unakuwa upendi kukutana na watu. Lakini ukiwa na mashetani unapenda kujishuku, unaona watu wote wanakuangalia wewe, una wasiwasi. Hata hapa tukikaa unaweza ukajishuku, kama mikono yangu mirefu, kama mmoja mfupi, kama jamaa wananiangalia. Alafu kufanya vitu visivyokuwa na faida. Waweza ukapita umejikwaa sehemu, Mkono umejikwaa, unarudi tena unasema na huu wa pili haujajikwaa, unafanya hivi. Anasema huu umejikwaa kwa nguvu, unarudi. Basi mtu mpaka akakuona, mbona unafanya hivi shekhe? Yaani ndo wasiwasi huu. Ingia chooni kule sasa, unaenda kuchukua udhu, wallahi mpaka swala inakimiwa wewe hujatoka. Manake ukianza kule unahisi yale maji ya chooni yameruka yamengusa, udhu sina. Ukianza kutawadha ndoo 10 wewe ndio unamaliza, mkono mmoja ndoo 20, unaona kama hujang'aa vizuri. Huu wasiwasi. Ndio maana ukija hata kwenye sala, Suratul Fatiha ile ile takbira tu, Allahu Akbar, unaona nitakuwa nimeikosea, Allahu Akbar, ndio unamsikia mtu anakoroma na Suratul Fatiha amalizi, asema hii haijakubalika, amwasikiagi Bismillahir Rahmanir Rahim, anaona kama imani, shetani mjanja. Hapana, nimeisoma bismillah, hapana, hapa ihtidharul qalbi bado, hapa bado daraja ya ihsani sijapa. Bismillah, Imam kul Allahu akbar, sami Allahu, hamalizi Suratul Fatiha. Nipige bomu nimalize? Hata sokaa na udhu muda mrefu ana majini.
Du, sallu ala nabi.
Ndiyo, yaani mtu dakika mbili hizi anahisi udhu hana tena. Tunaye rafiki yetu bana, tena ni sheikh, yeye anachukua udhu ule muda tukiswali tu, dakika mbili ambia udhu hamna tena, unaharibika kweli. Mashetani hawa wanasumbua watu, wanatia watu wasiwasi sana. Miguu kuwaka moto na kuwa na ganzi, mabwana majini, vitu kutambaa tambaa, majini. Na ukifanya maskhara unajikuta unaanza kupandisha sasa, unaanza kupandisha. Qur'ani ikianza kusoma unahisi kutetemeka, wewe unaona kama ni imani. Ikisomwa unaanza kulia. Kuna ile kulia utamu wa Qur'ani imani, lakini mbali na majini, mbali na majini, mbali hivyo na majini mbali. Kwa ajili yake sasa hawa wote wapate tiba, watakaa salama. Na mmeona hii sehemu hii wanakamatwa majini wengi sana. Jini wa Idadat anakamatwa, Cheketu anakamatwa, Mahaba anakamatwa, Ishki anakamatwa, Maimuna anakamatwa, Ummi Subiani wanaotoa toa mimba wanakamatwa, na majini yote, maifriti yote yote hapa tunayakamata kwa uwezo wa Allah. Sasa ukiwa na hizi dalili, we ni mwathirika wa majini eh? Hicho ni kipimo cha kwanza. Kipimo cha pili na kupima, unaniangalia machoni mwangu, niangalie kwa umakini kabisa, niangalie kwa umakini. Hapa nitaisoma aya moja ni nzito, ambayo ilishuka na malaika 30,000, na aya hii inaitwa Ayat Kursi. Wewe niangalie hapa kwenye bapa la uso au machoni, ila ziba jicho moja, niangalie na jicho moja. Naisoma polepole au naisoma moyoni. Ukinitizama kama una majini, hilo jicho lako litapepesa sana, utasikia kama limeingia chumvi. Hiyo action ya kwanza. Action ya pili utayumba hivi. Action ya tatu utaona kifua kitajaa, au utakuwa umeshika hivi, utajikuta umeshadondoka mpaka chini. Kwa hiyo na kuandaa kisaikolojia, kaa chini. Hata sisi tulokuwemo humu, ukinitizama kwa makini utadondoka, usiogope, tutakuokota. Tupo wengi, tupo wengi. Na ninaweza kwa uwezo wa Allah nikasoma aya 5 tu za kumhudhurisha jini akaja juu.
Nikizisoma aya tano tu zilizokuwemo katika ruqya, huyo jini atadhihirika. Halafu baada ya hapo tukamsilimisha, tukishamsilimisha kisha tukamruhusu aondoke. Tutaangalia kama leo inafaa, tutakufanyia ruqya hiyo ulipuke mara moja, tukusaidie tukiwa online. Kama leo tutaona haifai, laalla busatu lijalo la Ijumaa, fuatilieni, tunaweza tukafanya ruqya mubasharatan live. Watu si kwamba jina la Yesu lina nguvu, hapana, yule ni nabii tu, lakini Qur'an ndo ina power, na Qur'ani ina power. Narudia tena, Qur'ani si mchezo. Hebu fuatilieni, andika Othman Michael Online TV, afu andika kisomo kikali, utaona baadhi ya visomo tulivyovisoma online, komenti za watu, shuhuda. Manake mtu ametapika mpaka vijiti, mpaka nywele, mpaka nini, mwingine kazimia, mwingine kapiga kelele, mwingine kaona anakufa, mwingine kaparalyze chini, lakini mwingine kapona kabisa, kaja huku kutoa ushuhuda tu. Na wewe usikilize visomo kama hivyo, tushavisoma kwa wingi. Tunachomshukuru sisi Allah, majini wana nguvu kuliko binadamu, lakini katudhalilishia kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwenda kufanya shirki tena. Kinachotakiwa ukija hapa, kwanza umwamini Allah, umwamini Allah. Maana kuna watu wana matatizo, wanadanganywa kwamba hivi vitu vyetu hivi vinapona kwa njia ya mizimu. Kakwambia nani? Ukija hapa ujue umefuata Qur'ani, hakuna njia nyingine, na uwe umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifuata jengine, Allah atakupa kazi ya kufanya. Lakini pia ikumbukwe, kila usiku wa Jumapili na usiku wa Jumatano kuna rakaa mbili salatul haja, ambao rakaa ya mwanzo inasomwa juzuu nzima takriban, raka ya pili juzuu nyingine, sayakulu sufahau minan nas. Suratul Jini, Suratul Baqara ikisomwa pahala, jini mbaya akai ndani ya nyumba. Na sala hii tunaita swala ya majini. Sala hii inasalishwaga hapa, basi ni wakati wa kufunguliwa kwenye majini wanaungua. Na unajua swala yenyewe tu automatically inamdhalilisha shetani, inamuumiza shetani. Kwa hiyo siku hizo zifuatilie kisomo cha majini uje upate upoe, acha kuzunguka na mizigo mwilini. Naomba nikupime, naomba nikupime. Tizama paji langu la uso, lakini kaa chini, nimekuambia kaa chini ulipo, alafu niangalie machoni. Kama litapepesa jicho lako la kulia, kama umeziba la kushoto ukanitizama na la kulia, kama litapepesa hilo la kulia, utakuwa una majini wa Kiislamu. Alafu utaziba la kushoto, hilo la kushoto kama litapepesa, una majini wa kikafiri. Na kama yatapepesa yote, basi kote we ni mwathirika mkubwa sana wa majini. Nataka nikusaidie tujue kwanza wapo wa sampuli gani. Alafu ukifika hapa kwenye zawia yetu unaambie ulivyonipima kwenye macho nimekutika na jini hili, japo ukija hapa nitakupima kwa ndani zaidi. Lazima ukija hapa tukufanyie tafiti hizi za kisheria ambazo hazina ushirikina. Huwezi kumtibu mgonjwa mpaka umpime ili tujue una majini au hauna, ni hasadi au si hasad. Vyote vinavyoelezea haya yamo. Haya, sasa ziba jicho la kushoto, likaze lisipepese, nitizame na jicho la kulia. Naanza kusoma aya hii mzito. Billahi minashaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hapo uliziba jicho la kushoto ukantizama na la kulia. Ziba la kulia nitizame na la kushoto. Hili la kushoto nitasoma kimoyoni kwa sababu ndo kuna kuaga na majini wa kikafiri, na hii ndo inavyotakiwa. Nitizame sana hii sehemu ya paji la uso ukiwa umeziba au jicho langu. Haya, audhu billahi minash shaitani rajim. Tamam. Dondosha komenti yako hapo, umeona nini? Nini kimekupata? Utatuandikia maelezo hayo. Ukiwa mbali, uko nchi ya China, uko nchi ya Marekani, uko nchi ya wapi, utachukua udhu. Halafu ukishachukua udhu, yale maji ya udhu utaenda kuyaoga bafuni, utatia nia kuondosha kijicho na hasad. Halafu utaelekea kibla, utanipigia simu nikufanyie visomo online. Halafu usiku ukifika, utachukua punje 7 vitunguu saumu, utavimenya, utaviponda, utakamulia ndimu 3. Kila ukilala utakuwa unapaka mwili mzima, na natija yake utapata bonge la usingizi mzito lakini wa raha. Asubuhi ukiamka, kabla hujaoga vile vitunguu, unanipigia nikusomee. Kuoga ni mara moja. Hivi vitunguu utafanya siku 7 mfululizo. Wakati huo tutakuwa tumekuagizishia dawa aina 9. Ziko 9 pieces. Ya kwanza ya mafuta makali ambayo utapaka mwili mzima. Haya yanaitwa sihiriyu ashiqiyu massage. Pili, utapata sihiriyu ashiqiyu bukhur, hii dawa ya steaming ya kufukiza kwenye maji. Tatu, utapata sihiriyu ashiqiyu powder. Hii itakuwa dawa ya kunywa kuondosha madhila yote kwa ndani. Hii ni robo dozi. Utapata na nusu dozi ambayo ni dawa inaitwa Ibtalu Sihr. Hii utafukiza kwenye makaa ya moto kiasi ambacho utabeua sana kwa ajili ya kafur zilizokuwemo humu na kuondosha uchawi. Lakini hapo hapo utapata dawa inaitwa Mukhallatun, vidonge muhimu ambavyo utatumia vitatu asubuhi, vitatu jioni. Hii yote ni kwa ajili ya hasad na hiyo vizuka majini wanaokusumbua. Lakini pia kuna dawa kali sana kwa mtu ambaye hedhi isokoma au alofungika kifungo cha uchawi, kafungika kizazi, hapati hedhi. Hii dawa inaitwa Dhihabu Rijsa Shaitani. Hii anakunywa kidonge kimoja tu kila baada ya siku 3, kwa sababu ni kali sana. Akiwa na uchawi atatokwa na jasho jingi, au atapata choo kilaini, au atatapika vile vile. Lakini pia kuna dawa ya mwisho ya kunywa ambayo inaitwa Barkal Had. Hizi ni dawa za Kiarabu, mchanganyiko wa dawa 41. Ndani yake kuna asali, itazidi kumweka sawa na kumshambulia shetani ambaye siku nyingi amekuzoza. La mwisho ni wikaya. Utapata kinga, utapata kinga ya mwili na utapata kinga ya mazingira. Kinga ziko mbili, za kitabia na kimaumbile.
Tiba kinga za kitabia, tutakuelekeza adhkar sabah wal masaa uishi nazo, hasatan zile kulukulu. Lakini kinga ya kimaumbile kuna wikayatil jini. Hii wikaya ni kwa ajili ya kuikinga nyumba. Unachoma au unapigia deki au unaimwaga kama ilivyo, sehemu ya biashara, sehemu ya nyumbani, mvunguni, nyumba yenye mauzauza. Na nyumba zetu nyingi zina ibtilaa hizo. Kuna mashetani wadogo kama wanatembea kwa njia ya moshi, au huwa wanapenda kuishi majumba ya watu. Ndio pale unasikia kabisa nyumbani hodi, na unaitika karibu, ukitoka uone mtu siku mtu kapiga hodi humu. Usiku unasikia vishindo ti ti ti, au unasikia bati kama kumemwagwa mchanga wa. Na unaweza ukaingia nyumbani unasisimka tu. Kuna chumba ukiingia unasisimka mpaka malaika wanakupanda. Mimi nilisafiri nikaenda Kenya, Mombasa, pale tauni kuna nyumba tuliikodi. Nyumba ile nzito bana. Hiyo nyumba kidogo niingiwe na jini bwana. Wallahi usiku nikajikuta ndoto nzito. Nikasema acha masiara ujue. Maana nikaona usiku kama kuna kitu kinataka kunivaa kikanitingisha. Nikasema mmesahau kama mimi mtu wa rukia nini? Nikaanza kujizingua usiku. Sasa siku ya pili nikalala kule ofisini, nikapeleka vijana, nikamwambia leo mkalale kule, mimi nitalala hapa nasikilizia. Hawajalala bwana. Bwana, usiku nimekabwa, nikajua nakufa. Nikasema pale kumbe kuna mzigo kweli pale. Nikaizingua ile nyumba, kumbe ile nyumba bwana hawapangi watu. Shekhe, wewe umeishi Mombasa, nataka nikwambie kitu kimoja. Ukitoka Mombasa ukienda sehemu sijui ni Mtopeni sijui ni wapi, yani ukishaanza kutoka ukivuka ile bridge lile Mtwapa, kuna nyumba wamejenga Wahindi, maghorofa mengi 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 ya hali ya juu. Zile nyumba bwana hazina wapangaji, hawakai wapangaji. Nikauliza kulikoni, nikaambiwa kila anaingia hapo anakaa siku tatu, ya tatu anakufa. Basi haziishi watu. Nikaambiwa shekhe, tukupeleke kwa ule muhindi uzifanyie dua, watu wakikaa utapata pesa bwana, anapata hasara, alafu utesti mwenyewe ukae pale. Nikamwambia a ntesti kufa tena hapo kwa Azizi Ali hapo ipo nyumba, kila akiingia mpangaji lazima afe. Kila akiingia mpangaji anakufa. Mpaka leo ile nyumba ipo khalwa. Kama uamini twende ukakae uone. Bwana. Sasa si bora hiyo. Kuna mdada mimi nimekutana naye, kila anayemlamu wachawi wengi, mtaa unaoishi wachawi wengi, lakini wachawi hawana alama. Juzi kuna mama mmoja akamleta binti yake, washamtinyua miguu hawezi kutembea. Asema mwanangu anaona vitu mchana. Akanambia hao wachawi wamezidi mpaka mchana. Nikamwambia wa kidigitali hao. Wachawi wa zamani ndio usiku tu usiku, sasa hivi mpaka mchana. Sasa wewe mpaka uone hilo genge lako la nyanya lishaisha chuma ulete, wanakuibia tu na wewe umeng'ang'ana hapo hapo. Bahati mbaya huna hata dua ya kulala wala ya kuamka, unaendaenda tu. Siku mbili tatu mzee kipofu, siku mbili tatu ndo maskini wa mwisho katika mtaa. Fujo, kwa sababu vitu vikitegewa mtu unaweza ukapita ukakanyaga wewe. Zamani wazee wa Kiislamu hawachezewi, mtu akiwa Muislamu Muislamu kweli. Lakini leo utaona wapi? Eti mtu ni qari anafanya ruqya afu yeye mwenyewe ana majini. Hasa maimamu kwa kutiwa matumbo machura tumboni. Hasa maimamu wanaonewa kweli kweli. Sisi tulikuwa tuna shekhe wetu na wote mnamjua, nusu wamuue milimani huko.
Nusu wamuue. Mtu anasomesha mambo ya dini tu, lakini habari zake nzito. Hasa hizi sehemu za dini siku hizi watu wanaenda na ushirikina. We mpaka madarisi hizi, madrasa hizi, watu wanasomesha na mizizi mfukoni na wanapigana vitu, kwa sababu madrasa fulani inashinda, inapiga vizuri, basi mwalimu ananyamazishwa. Kila akisomesha watoto wakifika pazuri wanamkimbia, wamkumbuki yule mwalimu. Shapigwa hasadi, shapigwa kisimu. Kameramani tu ndo hamna wachawi. Naam. Sasa kinga hii katika majumba mtu apate. Mtu apate kinga. Na alama nyumba yako imekuwa ina balaa, kujaa mijusi ndani. Nyumba yenye mijusi umaskini unatawala, au sisimizi wasosikia dawa. Hii ni alama nyumba hii imejaa hasadi sana. Alama nyingine, watoto usiku wanang'aa macho, wanalia. Tena kitoto unakuta kinatizama pembe fulani tu, kikita mtoto mpaka anakauka, mpaka anaumwa. Kinachomliza huyu nini? Nyumba ina mashetani. Sasa hii ni kinga ya nini? Ya nyumba. Kinga ya mwili pamoja na adhkari na dua. Sababu hii hapa, kuna dawa inaitwa Rujum Kaini Mis'ar. Hii Kaini Mis'ar ni jini la Kiyahudi hili. Ibn Taymiyyah alieleza hizi habari katika kitabu anaitwa Asarim al-Masrur fi Shatimi Rasul, safha kama ya 14 15. Kuna jini mmoja alikuwa akimtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam majabalini, hadithi ya Sayyidina Abdullah. Aliuawa na jini anaitwa Samhaj. Na kesho sahaba akasikia sauti huko, nahnu qatalna Qaini Mis'ar bishatmi nabii. Mashairi kama yote nayo nimeandika mashairi ya jini. Jini alimuua jini mwenzie kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mtume asema samaitumuhu Abdullah, tulimpa jina yule tukamuita Abdallah. Sayyidina Ali asema jazahullahu khaira. Kaini Mis'ar hii inamrujumu, inamtingisha Kaini Mis'ar. Hii ni kinga ya mwili, ambayo hii kinga ya mwili ndani yake kuna dawa. Hii dawa itafuteni. Alhamdulillahi rabbil alamin, yahdikum Allahu yuslih balakum. Hii dawa ni mchanganyiko wa muavi, mti mkuu, lakini na kishona nguo na mbaazi na msakauchawi na mwingajini na mkunazi na alititi na vitu kadhaa. Hivi vitu ni mimea ambayo majini hawaitaki hata kuisikia kabisa. Sasa hii unaoga tu, unaoga Kuoga tu basi ni kinga kweli kweli, ni kinga kweli kweli, sio irizi, sio nini. Tawakkal kwa Allah, mtegemee Allah, tumia rujum kaini mis'ar. If I were you, mimi ningekuwa wewe, haya mambo ya majini majini sina fani nayo, ningeenda kwa Sheikh Othman ningemwambia bwana, hizi PC9 mimi nipe zote nitumie, hata kama siumwi, iwe kinga yangu. Nipe hizi zote nitumie na familia yangu, basi khalas, basi khalas. Ingekuwa ni mambo sawia bin sawia. Nikupe mawasiliano ya simu. Hawa makameramani wameweka kwenye vioo, na usiniombe dawa baka nikihamasisha shekhe, ile ulohitaji hebu nipe mpaka nikuhamasishe, na wakati wewe unajua hapa majini wanauawa. Sheikh Haidari shahidi. Chukua namba hizi inshallah, barakallahu fik. Namba ya kwanza hii hapa, maanake utasema kwa kamera ndogo sijaona, afu zimepita haraka haraka. Namba ya pili hii hapa, namba ya tatu hii hapa, namba ya nne hii hapa. Hapo hapo nikwambie salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini hapo hapo dawa hizi dawa ziko aina tatu.
Na kila moja ni dozi. Kwa hiyo kuna robo dozi, kuna nusu dozi, kuna dozi kamili, lakini matirio yake ni tofauti. First of all, ya kwanza kabisa ni dawa inaitwa Amradh Batnia. Hii Amradh Batnia hutibu vidonda vya tumbo aina zote, gastric, peptic, colon, lakini hutibu maumivu makali ya tumbo, hutoa gesi na hupunguza kucheua sana, hutoa vimelea vya tumbo Helicobacteria, lakini pia humkamata mdudu wa H. pylori. H. pylori pamoja na ile michubuko ya tumbo, lakini huzuia kuharisha na kutapika damu ambayo ni hatua mbaya zaidi. Kwa dakika 30 inaondosha maumivu makali ya tumbo. Sifa yake dawa hii ina replace mwenye figo, mwenye bandama na ini. Maradhi mengine inayotibu, inatibu one time mgoro, bawasiri, hata kama haurudi mpaka utumie mikono. Lakini pia inasaidia maradhi ya saratani, lakini mchafuko wa damu, mtu mwenye majipu, mapele, ni dawa amazing sana. Amradhu Batnia ukiipata ni suluhisho. Sasa hii hapa ni nzuri, tunasema ni robodozi, na kama havijakula sana hii unamalizana nayo, na ukimaliza uko free kula unachokitaka chochote. Hii hapa namba mbili yake ni dawa inaitwa Majmua al-Butun. Hii hapa habari zake mzito sana. Hii imechanganywa mremela aka mwegea, tena ule wa mzizi sasa. Maana mwegea unatisha bwana, maradhi zaidi ya 70. Ukipata lile tunda maumbile ya kina baba, umeona mwegea. Ukipata mzizi yale magome yake, alsas, alkasusi, mdalasini, tangawizi, lakini tangawizi yenyewe ya kubalansi sana, na tangawizi jinja inatibu saratani za sampuli zote. Tangawizi ina vitamini B complex ambayo inasababisha mishipa 180 kufanya kazi kwa wakati mmoja. Ikum. Hii ya pili ina vitu viwili tu, ina vitu viwili tu, sawa eh? Lakini hatari mmea wake, hata mtu atakakufa sasa hivi mpe dawa hii. Vitu viwili tu vimechanganywa, wala hamna vitatu. Tamamu eh? Sijavitaja na maana yangu sijavitaja kwa sababu nataka nikivitaja nikumbuke na jina la kitaalamu, sitaki ubahatishe, maana kuna mwingine nikitaja tu huyo kishaingia porini. Kuna vitu viwili tu. Hii ni namba mbili yake, yaani utakayogusa yenyewe umewini. Nambari tatu ni hii hapa. Nambari tatu ni dawa inaitwa Filmeda. Hii avocado, ile mbegu ya parachichi inaitwa kidobweko. Parachichi wezani wake unaenda na mshuza, unaenda na mremela. Unga wa parachichi hatari sana, parachichi hatari sana. Imechanganywa hiyo tunda la avocado na baadhi ya vitu. Hii inaitwa Filmeda. Sasa yule mtu muhanga wa madonda ya tumbo mpaka ameleta bawasiri, tunamwambia hivi, tumia hizi dawa zote tatu, tumia zote tatu, usihangaike, ndio firigisi ya kuku, we tumia hizi, umeshapona. Tumia hizi kwa uwezo wa Allah umepona. Manake hii ya kwanza yenyewe ukinywa robo tu ushapona, utajiona umepona. Alafu uzuri uliokuwaje, dawa baridi hazina uchungu. Kama hii ya chini ukinywa ina harufu fulani, mimi nakapenda.
Kuna baadhi ya madini hata kina mama akiwa wajawazito kuna harufu fulani wanaipenda, basi mwegea wa sawasawa utakuta unachemua, unakunywa huku una enjoy, gesi hapo hapo inakuwa hakuna. Kwa hiyo wale ambao ile dawa walikuwa wakiuliza, basi ndo nimewaonesha dozi zenyewe ndo hizi hapa. Lazima tudili katika afya zetu, pamoja tunapata senti, lakini bila kuzisemea hizi ataziona nani na wakati zinawasaidia watu kweli? Mimi kupitia hii bwana, watu wengi sana nimewasaidia kwa dawa hizi, na dawa hizi sina wasiwasi hata kwa Allah. Hizi dawa hizi atakayechukua siku ya Kiyama niko tayari kusimama naye, sina wasiwasi. Hizi sina wasiwasi. Mtu akinipa hela anataka hizi, hiyo hela hiyo ya kuendea hija, ya kutoa zaka, ya kutoa sadaka, sina wasiwasi nayo, kwa sababu najua hapa kichwa kilitulia na Allah alileta taufiki. Japokuwa katika zawia yetu dawa za magumashi hatuchukui sisi mpaka kitu tukithibitishe kiko sawa sawa, ndo kitaanza kuelezwa kwa watu, kwa sababu mtu hata akitoa 100 hakuna 100 inaokotwa barabarani. Mpe kitu cha ukweli na kimsaidie, na kitu kizuri hakina haja ya kutangazwa, kijieleze chenyewe. Lakini kwa dunia ya leo tusipoisema mtu wa Marekani ataijuaje? Ndio maana tunatumia media kama hizi, na kubwa zaidi tunatumia dini pia kueleza bidhaa zetu hizi. Kwa hiyo kama zitakuwa hazina ukweli, inaweza ikawa ni hatari sana. Waweza ukapata dunia, kesho akhera kad kibu kikaba tena, ikawa majanga mbeleni. Allah tunusuru na hili. Baada ya kusema hayo, tupate nasaha za Sheikh Shafi, halafu na Sheikh Haidar, halafu na Sheikh Suleimani kapita, japo atatusalimia, tusali tule, lakini pia watu wote karibuni katika Busatu.